So guys, and by the way, before nianzie, sijui kwa nini niko so inspired na hii story ya kwa Mbae Boy. Like I feel like ku update about this boy every time because na feel niko inspired na story ya huyu kijana wa kwa Mbae. Mnamkumbuka yule mwenye alikuwa anaomba lift anaitwa Kihara. So the story, huyu kijana alikuwa anaomba lift kitoka shule, he was begging for lift apelekwe nyumbani because he was like tired. Alikuwa ana beg lift ya pikipiki, but Mungu ni nani? Guess what? Kwa Mbae Boy amepata trip ya Mombasa, trip to Mombasa na ndege, private jet. Like amepata opportunity ya kuenjoy ndege na wale siblings wake to Mombasa, vacation ya 3 days yenye iko full paid. You guys, huu ni kijana ambaye hata gari maybe alikuwa anaziona kwa barabara. Mnakumbuka when we were growing up, we used to go outside maybe on Sunday when you go to church and now your work is like kuhesabu magari zikipita, kuhesabu magari zikipita. Huyo alikuwa kwa Mbae Boy, si ndio? Na yeye tu kitu alikuwa anajua tu ama ishaimbeba ni pikipiki, na ambayo ilikuwa ni bahati because anaomba lift, anaomba lift, Nipeleke kwetu sijui nini. And mamake aliongea kitu ambacho kiliniguza sana. Nimewambia hii story ni very very inspiring, ina inspire mtu sana, sawa, especially to those people wenye wako na little faith in God. Story ya kwa Mbae Boy itakuinspire in a way that you won't believe it. So mamake alisema kwamba hiyo siku, yesterday I did a video but ilikuwa tu like a guesswork, but mamake aliconfirm akasema wako na mtoto wako hospitalini, si ndio? Ambaye mwenye by the way anakuwa transferred from Chogoria to Kenyatta KU. Not Kenyatta National Hospital atibiwe since ako na throat cancer. Mamake aliweza kuconfirm kwamba ile siku yenyewe mtoto alikuwa anaomba lift akitoka shule, hiyo siku hawako wamekula na hawakuwa wamebeba kitu shule. He went to school on an empty stomach na hawakuli shule. Shule za nyumbani mnaelewa. So he was tired, alikuwa njaa. Na pia hiyo siku walikuja tu kukula, ni neema za Mungu. Sawa, walikuwa wanapitia kukula sana because bwanake mwenye ambaye ni tegemeo kwa family hako hospitalini na ule kijana wake mwenye ni mgonjwa aligonjeka last year throat cancer. Her husband amekuwa hospitalini with that son. So hao wengine mama yao ako na wadogo ni wengi, ni watano. So kuwatafutia imekuwa so hard for this woman. Maybe waingie kwa shamba wakate ndizi, wapike, wachemshe and all that. Unaona? But kupata chakula imekuwa challenge. Ule kijana alikuwa njaa, aliomba lift, Mungu akamtumia malaika na hadi akamrekodi na akambeba. But saa hii the story is changing in a very good way. Huu kijana ata experience vacation to Mombasa. Mind you, this boy has never been in Nairobi. Hajaiona the tallest building, the tall building, the magorofa, the whatever. Hajakuwa haja interact na hizo vitu, hajaziona. Maybe anaonanga zile ghorofa za nyumbani, lakini hizi refu refu sana kama KICC, kama Afya Center, kama ile yani hizo buildings za town kubwa kubwa, kijana hajaona. Mungu hata hajamleta Nairobi. Mungu ameamua anakupeleka Mombasa, uende ukaona hadi Fort Jesus whatever. Huyu kijana anaenda vacation to Mombasa, full paid, sponsored. Si huyo ni Mungu? Anatoka from kuomba lift kwa pikipiki to kubebwa na ndege. I know watu mtasema ati yo hiyo it doesn't matter, sijui nini, ni kitu ya siku chache and all that. It's okay. Ni twice tu kubebwa na ndege kuenda na kurudi, only twice. But the experience that this boy will get is something he will never forget. Sawa, do you know why? Because story yake ina change. Na when God decides to change your story, wakati Mungu ameamua today is the day I'm going to change your story, Mungu anaichangingi in a way that you will never forget. And that's why mnaona kwa Mbae Boy anapata vitu exciting exciting, vitu kubwa kubwa in a way that ni vitu zenye hatawahi sahau. Kuna ile kitu ndogo pengine kama huyu msee wa bike angepost your story, angebeba mtoto Na by now mtoto angekuwa ashasahau kama alibebwa, unaona. So Mungu ameamua kutenda mambo kubwa kubwa kwa life ya huyu mtoto in a way that hatawahi sahau. Watu kukusanyika huko, and by the way, date 18 all TikTokers ama sisi watu wa media we will be going there. Kwamba we are going there for this boy. Sawa, na niliwaambia if you uko free bwana, fuata msafara, gari ziko zinamanajiwa pale TikTok, go pay your fare, enda pale. Sasa Mungu ameamua kureplace machozi ya huyu mtoto na vitu kubwa kubwa to an extent of ni kitu huyu mtoto hatawahi sahau. For example, kwetu hakukuwa na gate, hiyo ndo introduction alipeana. Sasa atakuwa anasema kwetu ni ile boma iko na gate smart, choo imejengwa juzi, with pride na maringo. Unaona, hiyo ni kitu mtoto hawezi sahau. Another thing, walikuwa wanalala njaa. Sasa people are wanaletea hiyo familia mabundles of unga, michele, mangunia, mafuta, mitungi. Huyo mtoto anapata experience mzito mzito zenye kwa akili yake hazitawahi toka. Huo ndo Mungu, hivyo ndo Mungu ameamua kuchange. Huyu mtu alikuwa anaomba lift, Mungu ameamua kuleta experience ya abebwe na gari, abebwe na ndege kwa first class, aingie private jet, akae vizuri, experience hatawahi sahau. Nilikuwa naenda shule na viatu zimeraruka, sina nguo zimeraruka, sijui nini. Mungu akaleta the experience of yeye kupelekewa manguo mingi at once. Akuwa anasema niletewa nguo zaidi ya 50 at once. God changing the story of this family, replacing pains wamekuwa wakipitia with big big things. That is what happening. Mipango ya Mungu. Nimekwambia hata kama unapitia mangapi kwa hii life, don't ever doubt the plans of God. The plans that God have for you, usiwahi zi doubt no matter what you are going through. Unaona, usiwahi zi doubt. Hii family ilikuwa inalia, oh sijui nini, sasa Mungu ameamua ku replace the pain. Kwao ni ile boma ilikuwa imeongopwa, oh, majirani wanasema mnaenda kwa fulani huko hata wanateseka sijui nini. Sasa Mungu anawapelekea ile experience ya kuwa na a lot of guests, guests who appreciate them, guests who support them, big big guests to an extent of viongozi wanafika kwa ile boma, kitu hawajawahi. Nyinyi mshaisikia Biblia ikisema msipoimbia Mungu atainua mawe ya muimbie? Ulidhani mawe ni zile ziko pale chini? Wewe mwenye uko nayo kitu ya kusaidia, usiposaidia Mungu ataleta people from far far places to do whatever you decided not to do. Viongozi wa Tharaka Nithi walikataa kusaidia huyu mama, pengine kumpatia basari, pengine through hospital, but Mungu aliamua kutoa someone from far afanye hiyo mambo. Akatumia mtu wa boda, watu kutoka mbalimbali sasa wanatumika kufanya whatever watu wa pale karibu walikataa kufanya. Majirani walikuwa wanachekelea huyu mama. Sasa ni kwenda, sasa majirani wanajifanya as if hawakuwa wanaona akiteseka. Sasa ni wao number one kumchangia 250, tumia. Story inaenda kuchange. So huyu kijana Mungu anaambia, nimewaambia hata acha hii ya kwenda Mombasa na ndege. Huyu kijana anaenda kupata scholarship ya shule mzuri sana. God is still working on this boy's family story. Hii familia Mungu anatengeneza story na itakuwa ya story moja safi. Very soon tutasikia amepata scholarship. Tutasikia ameenda shule fulani, ameenda shule fulani because niliwaambia kuna mtu alimuita amfundishe, ampe sponsor ya kusomea speech. Eh? Because waliona kako courageous. Story yake ina change and changing for good. Sawa. Sasa tukoje ya Mombasa iishe, tukuje tuone atapelekwa. Anaweza atapelekwa Masai Mara. Hii akajionee wanyama. Najua mtasema oh, wanazunguka aje, oh sijui na wanateseka sijui nini. Hizi trip zenye huyu mtoto anapelekwa na siblings wake. Ni paid trips. Kama kampuni ya kusafiri, kama kampuni za tourism, tourist zinachukua kijana zina choose kumlipia, anaenda. Kampuni fulani ina choose kumpeleka, anaenda. So this has nothing to do with mamake kutumia zile pesa amechangiwa na watu, no.
Na if wamepewa opportunity ya kutembea kwenda mahali Mombasa and wherever they want to go, you don't expect them to say no. So amepewa trip ya kupeleka watoto wake Mombasa, atakataa just because wako na mtoto mgonjwa ama just because wamekuwa wakiteseka? No. No. Mungu akiamua kuwipe away your tears, kubali Mungu awipe away your tears in peace. Hata mtoto mgonjwa Mungu anaenda kumponya because ni Mungu ameanza kufanya kazi kwa ile family. Nimewambia you my people, if you are not inspired by this story, imagine something is wrong with you, because me I feel like niko I don't know what to say. I don't know. But story huyu kijana inani inspire, inani encourage, inanitia nguvu. Every time I feel like I'm missing something, nakumbuka story ya Kwambai and I'm well again. Just imagine. Mungu, the ways of hey, njia za Mungu. Sometimes God anaweza fanya something and you are like, hey, how did it happen?